Sasa wewe Rais Uhuru Kenyatta, nakuomba ndugu yangu, mtu ya nyumbani, mtoto wetu, ile kidogo ilibaki ya biashara, sasa umepangia Raila pesa akuje achome na watu yake. Sasa is it fair? Is it fair? Sasa uchumi mmeharibu, there is nothing. Ile kidogo imebaki ya wafanyabiashara, nimeona pale Kisumu wakiongea ati wanakuja Nairobi. Mzee anasema ati maandamano yake ni amani. Wameenda pale Kisumu, wamekuta hema kama hii, wamevunja vunja viti, wamebeba chakula, wamekula. Sasa haja kashifu hiyo watu na anasema Nairobi kutakuwa na ama. Has he condemned the violence against innocent people and theft of food and chairs in Kisumu? Tumeona wengine watu ya Azimio kwa video wanasema ati wakija kwa duka yako ati maji yako ndio watakunywa. So mimi nauliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, please Mr. President, this country was very nice to you. They made you a king. For 10 years they voted for you. You superintended over the destruction of the economy. You left us with nothing. The little that is remaining for poor people, for enterprising people, you are giving Raila Odinga and his people to come and destroy the little that is remaining. How ungrateful, Uhuru Kenyatta, can you be to the people of Kenya? How ungrateful can you be? We have been so nice to you. We were so nice to your father. We made you king even when you had no experience. We allowed you to stay. You messed this country, but we let you be. How ungrateful can you be with your brother Moho Kenyatta to fund Azimio to create chaos in Nairobi, to come and destroy property? Yet you have so much property, and that is yours. What do you have against these poor people and the little they have? I know you demean us, you think we are nothing, but it's okay. But please, Uhuru Kenyatta, nakuomba, within the few remaining hours, look for your brother, tell him to stop that nonsense of getting people to Nairobi to come and destroy property, because it's immoral, it's unacceptable, it's ungodly, and it cannot be accepted in a normal society. Si tumemwambia yeye na tunamuomba kwa heshima na hatuna maneno na yeye, na akifanya namna hiyo itakuwa mzuri.